Na huku maandamano ya kizazi cha Gen-Z yakiendelea katika miji mbalimbali humu nchini, baraza la wazee la jamii ya Wakalenjin limewataka vijana hao sasa kusitisha maandamano kwani mswada wa fedha umeshawekwa kando. Kulingana na wazee hao, maandamano sasa yamegeuka na kuwa uwanja wa uhalifu ambapo watu wengi wamepoteza maisha na mali kuharibiwa. Wakizungumza mjini Kapsabet, wamesema kwamba vijana wengi wana nia nzuri, lakini wahalifu wameharibu mambo na hivyo basi ni busara tu kusitisha maandamano hayo na kuipa serikali muda wa kutekeleza yaliyoibuliwa na vijana.
Nataka kwanza niseme pole kwa watoto ambayo walipotea dunia nzima. Lazima budget ifanywe ndio nchi iendelee.
Tunaona, tunajua vijana wetu hawana shida, wanataka kweli haki yao, wakubaliwe, wapate space katika uongozi wa Kenya, lakini vile wanauliza sio njia hiyo, kuna njia ya kufuata kwa sababu tuna demokrasia.
Budget ambayo tunazungumziwa na kurudisha nchi yetu nyuma.
Naye askofu mkuu wa kanisa